Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Penzi la Bilionea na Mdangaji, iliyoandikwa na mtunzi Ashura Poroto. Nambari zake ni 0688 986 481 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zangu za simu ni 0766 47 48 57. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yake Ashura Poroto. Usiache kusubscribe kwa ajili ya kupata mwendelezo kwa haraka kila unapotoka. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya pili tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Albert alikuwa anazungumza na simu na aliyekuwa amempigia alikuwa ni Sinde mwenyewe. Hiyo ikamtoa hofu na kuamini kwamba Sinde kumbe alikuwa nyumbani, hakuwa amekwenda kwenye zile biashara zake ambazo Albert alikuwa anadhania kwamba atakuwa amekwenda. Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya tatu. Siku iliyofuata mida ya saa 1 za usiku, nilikuwa ndani ya suti kali na viatu matata. Nilikuwa sebuleni nikiendelea kujitathmisha mwenyewe, na huko nilikuwa namsubiria Sinde ambaye huyu alikuwa ameniambia kwamba yuko njiani anakuja. Bosi ameshafika tayari. Ilikuwa ni sauti ya mlinzi. Nikaruka kwa furaha kweli kweli na kukimbilia chumbani. Nikachukua kibox kidogo kilichokuwa na pete ambayo hii nilikuwa nimepanga kumvisha Sinde. Nilikitia mfukoni kibox kile. Wakati nataka kutoka nilikutana na Sinde akiwa amesimama mlangoni. Nilipotoa macho kumtazama, nilikuwa nahisi udenda wananitoka kwa namna ambavyo alikuwa amependeza. Siku hiyo alivaa rangi nyeusi kuanzia gauni, viatu hata pochi pia. Bila kusahau alikuwa na simple makeup iliyomfanya aonekane natural zaidi. Wow, you look so amazing, nilimwambia vile. Asante. Sijawahi kuona wakiwa wamependeza namna hiyo Albert. Hiyo ni compliment yao? Yeah. Umependeza kweli kweli na umekuwa ni handsome zaidi. Thank you so much my beautiful. So nikampatia mkono naye pia kaunga wa kwangu na kutoka nje na kutuluka tunatazamana kwa furaha kweli kweli. Tunakwenda wapi leo? Well, bado ni surprise vile vile. Oh, okay. Tukaongozana moja kwa moja mpaka kwenye gari. Naona leo uko na dereva kabisa eh? Ninaye siku zote, sio leo tu. Sema kwamba siku zote alikuwa likizo. Oh, kiukweli wasiboeki kabisa kuwa na wewe Albert, kama ambavyo wasiboeki pia na mimi. Tukajikuta wote tunacheka na kuganda, tukawa tunatazamana tu. Kila mmoja alikuwa na faidi tu muonekano wa mwenzake. You are so beautiful, nilimwambia vile Sinde. Alitabasamu tu plus na yale madimples na mwanya wake, nikazidi kupagawa zaidi. Albert, shh, shh, shh. Kabla hajazungumza nikamziba mdomo wake na kumpiga busu la taratibu. Mtoto alitulia na kumalizia kwa kufumba macho, akaniachia uwanja wa kuendelea kufaidi uzuri wake. Leo naona kama una furaha zaidi ya Albert. Wewe ndio furaha ya moyo wangu. Unaanza kuninadi tena Albert? Kwa nini nijifiche Sinde? Sitochoka kukwambia kwamba nakupenda na niko tayari kusubiria na kusikiliza ni kitu gani ambacho nawaza kuhusiana na mimi. Aliguna tu Sinde na kisha kutazama chini kwa aibu. Ule ukali wote sikuuona kabisa siku hiyo. Nikajua kabisa kwamba lazima Sinde naye atakuwa ameshaanza kuzama taratibu juu ya penzi langu. Nilikuwa natamani nimwambie ukweli kwamba siku hiyo ndiyo siku ambayo nilikuwa nimepanga kumwomba rasmi awe mchumba wangu, kwa sababu sikuwa na malengo ya kumchezea kabisa. Mara baada ya kufika katika eneo ambalo nilikuwa nimempeleka, yani kule Msasani Yacht Club, mahali ambapo nilikuwa nimenunua boti ya starehe, yani yacht boat, ilikuwa ni kwa ajili ya shughuli binafsi za utalii. Oh my God. Oh my God. Albert, hii pia ni yako? Jamani, amazing. Aliruka kwa furaha kweli kweli mara baada ya kuiona boti. Ndani ya boti hiyo alikuwepo rafiki yangu Danford, ambaye huyu nilikuwa nimeshampanga andae mazingira kabisa ndani ya boti hiyo. Kulikuwa na baadhi ya marafiki zangu wengine wachache ambao hawa nilikuwa nimewaalika waje kushuhudia siku hiyo ambayo ilikuwa ni siku muhimu kweli kweli kwangu. Mara baada ya utambulisho sasa nilisimama kati na Sinde ambaye alikuwa amezibwa kitambaa machoni. Watu wakajiandaa kufungua champagne, wengine wakajiandaa kwa kukata keki. Mfungue sasa, nilimwambia vile binti ambaye alikuwa amemfunga Sinde. Sinde alifumbua macho na kisha kukuta nikiwa nimepiga magoti na huko mkononi nilikuwa nimeshikilia pete. Alishtuka kweli kweli mara baada ya kuona hivyo. Akatizama pande zote, akaona watu walikuwa wanamtizama tu yeye. Akarudisha macho yake kwangu, uso wake ulionyesha hali ya kuchanganyikiwa hivi.
Sinde, hii ndio surprise ambayo jana nilikwambia. Why Albert, why? Alizungumza pale Sinde akiwa anaonyesha kutaka kulia kabisa. It's because I love you. Please. Will you be my wife? Will you marry me, Sinde? Nilizungumza pale na huku nilikuwa nachukua kidole chake kutaka kumvisha pete. Hapana. Hapana Albert, unafanya kitu gani? Ni surprise gani hizi jamani Albert tena? Alizungumza pale Sinde na huku alikuwa anakimbia kuingia kwenye chumba ambacho kilikuwemo ndani ya boti hiyo pia. Nilitaka kumfuata lakini Danford akanishika bega. Kaka, mwache kwanza. Kaka. Nilishwa pause kabisa mara baada ya Danford kuzungumza vile. Pole sana. Ni kitu gani sasa nimekosea hasa hapa Danford? Nampenda Sinde. I'm ready to marry her. Sijui. Machozi yalianza kunitoka nikishindwa kabisa kuzungumza. Najua Albert. Tulia kwanza na upunguze jaziba. No. No, no Danford. Wacha nifuate huko kwa kwanza. Lazima nijue ni kwa nini hajakubali pete yangu mimi kuvishwa kwenye kidole chake. Niliumia sana siku hiyo. Ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuisahau katika maisha yangu. Ni siku ambayo nilitokwa na machozi mbele ya watu wengi bila kujizuia. Nilipata aibu sana siku hiyo. Nilimwacha Danford akiwa amesimama tu pale na kisha kuingia chumbani mle kibabe. Nilimkuta Sinde alikuwa amejinamia tu mwenyewe. Kwa nini Sinde? Why? Ni kwa nini hujakubali kupokea pete yangu mbele za watu kabisa pale marafiki zangu nimewaalika vizuri tu leo siku ya furaha kwangu, lakini unaifanya kwa siku ya huzuni? Alikuwa analia tu Sinde. Siwezi Albert. Siwezi kabisa kwa sababu naona aibu. Aibu ya nini sasa Sinde? Aibu ya nini? Albert, wewe huelewi chochote kile. Hauelewi kabisa Albert. Alizungumza vile Sinde na huku alikuwa anazidi kulia. Hebu naomba niambie basi Sinde, ni kitu gani ambacho kinaendelea hasa? Kama ni ile biashara yako, mbona sasa hivi umeiacha? Na kilichoendelea kati yetu kinaonyesha kabisa kwamba unanipenda pia. Na ni kwa nini sasa umekataa mimi kukuvisha pete? Hata sijui nikueleze vipi Albert, lakini mimi siko tayari kwa sasa Albert. Siko tayari. Lini sasa utakuwa tayari Sinde? Ni lini? Niambie utakuwa tayari lini? Ama ndio unataka kusema kwamba umerudia biashara yako? Nimeacha biashara. Nimeacha kabisa Albert. Sasa ni kwa nini? Ni kwa nini Sinde hauhitaji mimi nikuvishe pete? Unazidi kunipatia maswali. Unafanya nianze kupatwa na mashaka na wewe. Hauelewi kitu Albert wewe. Hauelewi kitu. Alizungumza vile Sinde na huku alikuwa anazidi kulia tu, jambo ambalo likazidi kunipatia mashaka sana. Muda ule alikuwa kama mtu asiyekuwa anajiamini kabisa. Alikuwa ni kama anaficha jambo fulani hivi ambalo lilikuwa linaendelea. Hivi mama anajua kwamba umeshaacha ile biashara? Hapana, hajui. Naanzaje sasa? Basi subiri. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya maumivu sana kwangu na ilikuwa ni aibu kubwa kweli kwa vile ambavyo nilikuwa nimejipanga. Nilikuwa naamini kwamba nitamfurahisha kila mmoja pamoja na Sinde mwenyewe, lakini hichi ndicho ambacho nilikuwa nimeambulia. Ilikuwa ni aibu tu mbele yake yeye pamoja na mbele ya marafiki zangu wengi waliokuwepo ndani ya boti ile. Siku iliyofuata nilikwenda mpaka nyumbani kwao na kumuita mama yake ambaye hali yake ilianza kutekemaa kabisa, aje kusikiliza kile ambacho nilikuwa nahitaji kumwambia binti yake Sinde. Nataka uniahidi mbele ya mama Sinde kwamba unajuta na ulikosea kabisa na utarudia tena kufanya biashara ya kuuza mwili wako ili kuyaokoa maisha ya mama. Sinde akanitazama mara baada ya mimi kuzungumza vile, kisha akamtazama pia na mama yake. Sinde, si umeongeleshwa wewe au? Sitaji tena ufanye hii biashara. Sitaji tena ufanye biashara kama hii ili kusudi uokoe maisha yangu mimi. Simuona Mungu alivyozidi kuniadhibu mimi mpaka nimebakiza siku zinazohesabika tu kuishi hapa duniani. Nilimtazama mama kwa jicho fulani la kumfanya asiongee chochote kile. Hapana Albert. Hapana, lazima nimwambie Sinde ukweli kabisa. Mimi nimebakiza miezi 10 tu ya kuishi duniani. Nimesoma vizuri kabisa ile faili kutoka hospitali na nimeelewa vizuri kabisa, hata kama sijui Kiingereza. Lakini hakuna mwandiko wa daktari nisioelewa kwa hii miaka 10 ambayo nimeugua. Miandiko mingi ya madaktari naielewa kwa sababu mimi nimekuwa ni mtu wa kuzunguka mahospitalini miaka yote. Kwa hivyo nimeelewa kabisa kwamba nina miezi 10 tu ya kuendelea kuishi hapa duniani. Mama, unasema nini mama? Hapana.
Sijasikia vizuri. Ni kweli kabisa Sinde. Hayo ndiyo maelezo tuliyopewa na daktari wa hospitalini ambapo mama alikuwa amelazwa. Mama hana muda mrefu wa kuishi. Na hiyo unatakiwa kubadilika mwanangu, sawa? Nimeyavumilia sana matendo yako hayo machafu. Mimi kama mama yako mzazi naumia sana kumwacha binti yangu afanye aina ile ya biashara mwanangu. Hata kama ulikuwa unafanya kwa ajili ya sisi kupata pesa mimi nitibiwe, lakini naomba uache. Imefika mwisho sasa. Naomba Mungu anisamehe sana na sitaacha kujilaumu mpaka naingia makaburini. Ninajilaumu sana mwanangu. Mama alikuwa anazungumza hivyo mbele yangu kabisa. Sinde alianza kulia mfululizo. Alilia sana siku hiyo kwa uchungu ambao alikuwa nao mara baada ya kusikia mama yake amebakiza siku chache tu za kuishi duniani. Naomba niahidi mwanangu. Naomba niahidi kama hautafanya tena biashara kama hii. Nakuahidi mama yangu. Naahidi. Naomba nisamehe sana kwa maumivu niliyokupatia mama. Naomba nisamehe sana mama yangu. Alipiga magoti Sinde na kuanza kulia kwa uchungu kweli kweli. Sinde, inatosha sasa. Inatosha Sinde. Nilizungumza vile kumtuliza Sinde. Mama, ni kwa nini sasa kuniambia mapema? Na kuniambia mapema mama kwamba umebakiza siku chache tu za kuendelea kuishi duniani? Ni kwa nini ulikuwa unanificha siku zote? Mama, kama ningekuwa najua haya yote nisingeendelea kabisa kulala na wanaume. Ningeacha mama. Nini? Ina maana kwamba licha kuzungumza usiku ule nyumbani bado uliendelea kulala na wanaume Sinde? Si uliniambia kwamba utatafuta kazi nyingine na hii kazi ya kuuza mwili wako utaiacha? Kila mtu anitaki Albert. Kila mmoja anihitaji. Wengine walikuwa wanahitaji nilale nao usiku kucha ili kusudi wanipatie kazi. Lakini mwisho wa siku hata simu zangu akawa hawapokei. Unadhani mimi ningefanya kitu gani? Shit. Nilikasirika kweli kweli mara baada ya Sinde kuniambia kumbe hakuacha ile kazi, alikuwa anaendelea nayo ili kusudi aweze kupata kazi nyingine. Sikuwa nafanya makusudi ya Albert. Naomba unisamehe. Unajua nini? Ni kweli kabisa kwamba mimi nakupenda sana Sinde, lakini siwezi kuvumilia tena hii tabia yako ya kulala na wanaume hovyo tu. Haujiheshimu kabisa Sinde. Haujiheshimu kwa sababu mimi nadharauliwa kwa ajili yako wewe. Mimi napigwa kwa ajili yako wewe, lakini vyote hujali kabisa. Haujali. Nataka nikwambie kwamba nimechoka Sinde. Nimechoka kwa sababu nimejitoa sana kwa ajili yako. Labda napaswa niamini kile ambacho umesema kwamba hunipendi na ndio maana umeendelea tu kufanya yote haya. Kwa sababu kama ungekuwa unanipenda kama ambavyo mimi naamini, basi ungeachana kabisa na upuuzi kusudi utulie na mimi, mtu ambaye nimejitolea kukupenda wewe. Nimejitolea kudharaulika na kusema na kila mmoja, kunyoshewa vidole kwa kila mtu kwamba natembea na mwanamke wa aina gani, lakini kwa ajili yako wewe yote nayapokea Sinde. Albert, naomba nisikilize kwanza. Hapana Sinde. Nasema hapana kabisa. Nilikuwa nahitaji kukupatia heshima na kukufanya wewe mke wangu kabisa, lakini hii naona sasa ni aibu tupu Sinde. I mean, hauna tofauti kabisa na kunguru wewe. Kunguru hawezi kufugika kama ulivyo wewe pia. Niliinuka na kisha kuondoka zangu kwa hasira kweli kweli. Sinde alinikimbilia na huku alikuwa ananiita. Niliziba masikio na kumpotezea kabisa. Sikuwa tayari kuvumilia tabia yake tena. Nilikuwa nimeshaichoka tayari. Baada ya siku ile niliyoenda nyumbani kwa kina Sinde na kuondoka kwa hasira, hali yangu ghafla ikaanza kubadilika. Msongo wa mawazo ulinizonga ghafla tu na kujikuta nikiwa mtu wa kunywa pombe tu na kushinda baa kila siku. Asubuhi ya siku moja sasa nikiwa nimelala mara baada ya kukesha baa, nilishtuliwa na sauti ya mlinzi aliyekuwa akiniita kwa sauti ya tahadhari. Kama ni kuhusu Sinde, nimeshakwambia kwamba usimfungulie mlango. Sasa ni kwa nini unanisumbua sumbua asubuhi yote hii? Amechoka kazi wewe? Nilimfokea vile mlinzi mara baada ya kuniamsha. Bosi, sio Sinde, ni mama na baba yako wewe. What? Ile hali ya ulevi na kizunguzungu iliisha pale pale mara baada ya kuniambia taarifa kama hizo. Lilikuwa ni jambo ambalo sikulitegemea kabisa, hasa katika hali ambayo nilikuwa nayo ya msongo wa mawazo. Una uhakika na hicho ambacho nazungumza? Nikamuuliza vile mlinzi. Albert mwanangu, sauti ya mama ilisikika kutoka kule nje. Nilikuwa nahisi ndio alikuwa anaingia ndani muda ule. Nikainuka haraka na kisha kukunja zile shuka ambazo nilikuwa nimeshazitapikia na kuzitia kwenye dustbin. Mara baada ya hapo sasa nilikimbilia bafuni kwanza ile hangover iondoke. Mara baada ya dakika 10 nilikuwa sebuleni pamoja na mama na baba. Mara baada ya salamu sasa na kupewa habari za huko walikotoka, mama akajikolesha na kisha kuanza kuzungumza.
Nyumba imepoa sana mwanangu. Yaani tangu mkwe wangu afariki dunia kila kitu humo ndani kimekuwa hovyo tu. Mimi pamoja na baba tulitazamana tu mara baada ya mama kuzungumza vile, maana nilikuwa nimeshajua kabisa nini mama alichokuwa anahitaji kuzungumza. Nilikuwa nafikiria kumwajiri houseboy mama kusudi aitunze vizuri nyumba. Houseboy? Nilijua nasema kwamba ulikuwa unataka uoe. Hapo nikashusha pumzi, maana tangu nilipogundua kwamba Cindy anaweza kuwa kama kunguru asiyefugika, basi hata habari za kuoa tena nilikuwa nimeshaziondoa kabisa kichwani mwangu. Mama Lea, inatosha sasa. Ndio kwanza umefika sasa hivi tu, alizungumza pale baba. Lea alikuwa ni mdogo wangu wa kike. Hapana. Hapana kabisa baba Lea. Albert umri wake unakwenda sana. Siwezi kabisa kuvumilia kuona ukiwa katika hali kama hii ya upweke, wakati pesa na kila kitu ambacho mwanaume anastahili kuwa nacho wewe unacho. Hivi si kila siku nakueleza mimi mambo haya kwenye simu Albert? Mama, mimi bado sijaona mwanamke ambaye naweza kumwoa. Mama alizidi kunitazama kwa mshangao kweli kweli. Wakati ule alikuwa ameshikilia kibwebwe chake ambacho hiki kilikuwa kimeanza kumlegea. Kila siku unazungumza habari hizo hizo Albert. Kila siku ni habari hizo hizo. Sasa nakwambia kwamba mimi nimechoka. Mama Lea, subiri kidogo basi. Hapana. Yaani nampigia simu sasa hivi kusudi kesho amlete hapa. Alichukua simu mama. Lakini mama Lea, tunatakiwa kuzungumza naye kwanza kabla hajaletwa hapa. Nikamwona mama alikuwa anamtazama sana baba na kushusha pumzi, na kisha alijibwaga kwenye sofa. Haya. Nikawa nawaangalia tu bila kuelewa ni kitu gani hasa walichokuwa wanazungumzia. Nikamgeukia baba sasa. Mzee, mimi najua sio rahisi kwenu kabisa kukanyaga nyumbani kwangu ili hali sina mke. Tafadhali naombeni sana mnieleze ni kitu gani hasa kilichowaleta hapa nyumbani kwangu ghafla namna hii. Mama Lea, nitaongea mimi. Kaa kimya sawa? Baba aling'aka vile. Mama katizama tu pembeni. Mzee wangu alikuwa anaonekana kutafakari kidogo kabla ya kuanza kuzungumza. Ni kuhusu tu swala ambalo wamekueleza mama yako dakika chache tu zilizopita. Ni kuhusu kuoa au? Ndio hilo hilo kijana wangu. Da. Niliona kabisa kweli wazazi wangu walikuwa wamedhamiria kwa kweli. Kuna binti moja anaitwa Sinta, ni mtoto wa mzee Lunyamila. Nadhani unamjua vizuri, amemaliza chuo kikuu na sasa anafanya kazi hospitali ya Muhimbili pale. Ni binti, sijaelewa baba, sorry baba, sijaelewa. Kwa hivyo huyo binti ndio mnataka mimi nimuoe ama namna gani? Hana tofauti kabisa na mkwe wangu aliyefariki mwanangu. Ni mpole, ni mcheshi pia, ana heshima, analima kama hana akili nzuri, licha hivyo pia ni msomi, pia ni mchapakazi mzuri sana mwanangu. Mama naye akaongeza na alikuwa anaonyesha kufurahia kweli kweli. Mama, ni lini sasa mtaweza kunisikiliza mimi kuhusiana na jambo hili? Ni mara ngapi mimi nimekwambia kuhusiana na swala la kunitafutia mwanamke wa kuoa? Mama, mimi sio mtoto mdogo, mimi ni mtu mzima mama sasa hivi. Naelewa kila kitu ambacho nakifanya. Na nawezaje kumuoa mtu ambaye sina kabisa mapenzi naye, mtu ambaye anatafutiwa tu na watu wengine? Mtapendana tu taratibu Albert. Mtapendana tu taratibu, kwa sababu hata mimi na baba yako hapa tulikuwa hatujuani kabisa. Lakini ona, tulikutana tukaoana tukakuzaa wewe na tunaendelea kupendana hadi sasa hivi. Hapana kabisa mama. Hapana kabisa. Sinde. Sinde, we Sinde, subiri kwa sauti ya mlinzi iliyokuwa nasikika kutokea nje ilihamisha fahamu zetu na wote tukajikuta tukiwa tunatazama mlangoni mahali ambako ilionekana ikitokea sauti hiyo. Punde aliingia Sinde akiwa amevaa dela kichwani akiwa amejifunga kilemba. Macho yake yalikuwa juu juu kweli kweli. Shikamoni. Sinde alipiga magoti kusalimia wazazi wangu, walikuwa kimya tu wakiwa wanamtazama Sinde. Umefuata kitu gani hapa Sinde? Nilimuuliza pale mara baada ya kumwona akiwa anashangaa shangaa tu pale sebuleni. Samahani sana Albert, naomba kuzungumza na wewe. Alizungumza pale Sinde na huko machozi alikuwa anamlenga lenga tu. Kama nani yake? Mama kauliza vile. Nikaona endapo atajua ukweli kwamba Sinde alikuwa na mwanamke ambaye nilikuwa nampenda kwa wakati ule, basi naweza kumsababisha pressure pale pale. Mama, huyu hapa ni jirani yangu, tunaomba dakika mbili tunazungumza naye kisha narejea tena hapa. Nilimvuta mkono Sinde na kisha kutoka na nje. Nieleze sasa kitu gani ambacho kimekuleta hapa Sinde? Ghafla akapiga magoti na kisha kushikilia miguu yangu Sinde. Nimekuja kukuomba msamaha Albert.
Naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Moyo wangu unauma sana Albert, naomba unisamehe sana. Hebu inuka bwana hapo. Nikawa naangaza sasa kushoto na kulia kuona kama kuna mtu atasikia kile ambacho alikuwa anazungumza. Sikiliza Sinde. Nenda nyumbani kwanza sasa hivi, tutazungumza baadaye, sawa? Kweli? Lakini kila siku nakuja mlinzi anagoma kabisa kunifungulia gate. Najua ndio najua. I'm so sorry, sawa. Unaonaje ukienda kwanza nyumbani, nitakuja tuzungumze huko huko baadaye? Ni kweli Albert utakuja? Ya, nakuahidi kwamba nitakuja. Mara baada ya kumwambia vile sasa akanikumbatia kwa furaha kweli kweli. Haya, ondoka sasa Sinde, sawa. Nikamtoa haraka kifuani na kisha kuelekea ndani. Ile tunafungua mlango tu nikakuta mama na baba wako mlangoni. Walikuwa wanaonekana kusikiliza kila kitu kama sio kuona kabisa kile ambacho tulikuwa tunafanya kule ndani. Nilichoamua sasa nikawapita kimya kimya tu na walikuwa wananitazama kwa macho ya maswali mengi na kisha nikaingia zangu chumbani. Nilikaa chumbani kuanzia asubuhi hiyo mpaka saa 8 za mchana. Muda huo wote nilikuwa nachekesha akili yangu tu namna ya kwenda kujibu maswali watakayoniuliza, hasa ukizingatia kile ambacho kilikuwa kimetokea kati yangu na Sinde. Kilikuwa kinaonyesha dhahiri kabisa kwamba kuna jambo lilikuwa linaendelea kati yetu. Mara baada ya kutoka hiyo saa 8 sasa, niliwasikia wazee wangu walikuwa wanazungumza kwenye chumba jirani. Nilitoka moja kwa moja mpaka nje. Bosi alikuwa na mlinzi ambaye alikuwa ananifuata kwa kunikimbilia. Hivyo na akili nzuri kweli wewe? Imekuwaje unamwacha yule mwanamke aingie ndani ili hali unajua kabisa wazee wangu wamekuja leo? Una akili kweli wewe? Naomba nisamehe sana mkuu. Niligafirika hata mimi pia. Sikufunga geti dogo. Umeharibu kila kitu yani. Yani hata sijui sasa hivi nitawatazama vipi wazee wangu. Na kuahidi kwamba haiwezi kujirudia tena mkuu. Naahidi. Hebu potea bwana. Nilibaki nikiwa na kuna tu kichwa nisijue kabisa cha kufanya. Mara ghafla simu yangu ilianza kuita. Alikuwa anapiga Johari, alikuwa ni msaidizi wangu kule kazini. Ndio Johari, niambie. Bosi, habari za siku? Nzuri Johari, vipi, nakusaidia kitu gani? Bosi, kuna tatizo kidogo hapa ofisini. Tatizo gani tena? Ni German yuko ofisini hapa. Nini? Okay, sawa, subiri nakuja sasa hivi. Usifanye chochote ambacho atakachoagiza mpaka nitakapofika mimi mwenyewe. Sawa mkuu. Nilizungumza bila kisha nilikata simu. Germani alikuwa ni mdogo wangu ambaye alikuwa ananifuata mimi. Siku zote alikuwa anatamani sana kushika nafasi yangu mimi ya uongozi katika kampuni ambayo babu aliniteua mimi kama mrithi wake miaka 10 iliyopita. Lakini uteuzi huo ulimshikiza kweli kweli Germani, na kwa miaka mingi tumekuwa na uadui pamoja na mawasiliano mabovu kutokana na swala kama hilo la mali. Moja kwa moja sasa niliamua kuingia ndani na kumkuta baba akiwa amekaa sebuleni. Mara baada ya kuniona tu akajikuolesha na kunitazama kwa makini kweli kweli. Kwa hivyo naweza sasa kuniambia mani to mani. Alizungumza pale na kuniachia nafasi na kai kando yake tu. Baba, naweza kuniambia kwa nini Germani yuko ofisini kwangu sasa hivi? Alicheka kidogo kabla ya kuzungumza. Nashindwa kabisa kuelewa ni kwa nini mnafanya kama hivi. Labda nikuulize tu, mara ya mwisho kwenda ofisini ilikuwa ni lini? Ilikuwa ni mwezi uliopita baba, lakini naweza kufanya kazi zangu nikiwa hata hapa hapa nyumbani pia. Hakuna haja ya kwenda kazini kila siku wakati kuna wafanyakazi walioajiriwa kwa kazi hiyo baba. Hivi unajisikia unavyozungumza kweli wewe? Unajisikia kabisa hicho ambacho unazungumza? Inaonyesha kabisa una interest na kile ambacho unakifanya. Akili yako ipo kwingine kabisa, halafu umepewa ufanye kazi kitu kingine kabisa. Yaani tangu mke wako amefariki umekuwa ni bogus kabisa Albert. Umekuwa ni bogus kabisa. Da. Ilikuwa ni kauli ambayo baba yangu amekuwa akiniambia tangu nilipokuwa mdogo. Yaani Albert, hata sijui baba yangu alifikiria nini kukurithisha mali wewe, mtu ambaye usiyekuwa na malengo na kampuni. Na ndio maana mara zote mimi huwa natamani mdogo wako Germani awe mwenyekiti na sio wewe. Ungebaki kwa mtendaji mkuu tu wa kampuni na mdogo wako ndio ashikilie kampuni. Kauli hiyo ilizidi kunitafuna kweli kweli katika moyo wangu. Baba yangu mwenyewe hakuwa na imani na mimi kabisa. Mzee, inatosha sasa. Nilisimama. Unakwenda wapi sasa? Nakwenda ofisini baba. Sitaji kabisa kuiona sura ya Germani katika kampuni yangu mimi. Niling'aka vile. Siku hizi umeanza kunipandishia hata mimi baba yako sauti, si ndio? Aliinuka ghafla baba na kunipiga kibao cha usoni pale pale. Kumbuka kwamba ile kampuni ni ya baba yangu mzazi mimi. Nina mamlaka ya kukutoa na kumrithisha mdogo wako Germani kila kitu pale kwenye kampuni, sawa? Yaani hujali chochote kuhusu mdogo wako wewe. Umetawaliwa tu na ubinafsi tu wa siku zote. Germani yuko tayari kujitolea maisha yake yote kwa ajili ya kampuni, Lakini wewe umeendekeza anasa tu anasa, hata kazini uendi. Kwanza yule binti aliyekuja hapa ni nani? Alizungumza vile mzee kwa kufoka kweli kweli. Nikakaa kimya tu, maana nilijua kabisa hakuna jibu ambalo nitampatia ambalo hili litamridhisha mzee. Jamani, kuna kitu gani tena? Mume wangu, kuna kitu gani kinaendelea? Alizungumza vile mama na alikuwa anatoka chumbani. Nafikiri ilikuwa ni mara baada ya kusikia kile kibao ambacho nilikuwa nimepigwa. Mama Lea, naomba uzungumze na mtoto wako sawa? Kama hatokubali kumuoa yule binti, basi kampuni nitamkabidhi Girmani. Full stop. Alizungumza vile baba na kisha kaondoka kwa jaziba kweli kweli. Mama akanisogelea pale. Mwanangu, mama naomba niache. Naomba niache kabisa mama. Niliondoka pia nikiwa nimejawa na hasira kweli kweli. Niliingia chumbani kuchukua funguo za gari na briefcase yangu na kisha nikatoka nje. Sasa unakwenda wapi Albert mwanangu? Aliuliza vile mama, lakini sikumjibu kabisa. Hasira na ghadhabu zilinijaa kifuani kweli kweli, hasa namna ambavyo baba alivyokuwa ananichukulia mimi. Hajawahi kabisa kunifanya nijiamini ama nijihisi mwenye uwezo mbele yake mimi. Siku zote baba amekuwa akimpatia kipaumbele Girmani ambaye kila siku amekuwa akimwangusha tu, na kila Girmani ambapo alikuwa anafeli jambo lake, basi lawama zote huwa zinaniangukia mimi. Nakumbuka miaka 10 iliyopita nikiwa ndo kwanza nimemaliza diploma ya uhasibu mara baada ya kufeli kidato cha 6 na Girmani kumaliza digrii yake ya kwanza ya uhandisi wa majengo. Kilikuwa ni kipindi ambacho kila mtu katika familia alikuwa anamchukulia Girmani kama mrithi mtarajiwa wa kampuni ya kutengeneza na kusafirisha vifaa vya ujenzi iliyokuwa na matawi karibia mikoa mikubwa yote nchini Tanzania kama vile Kagera, Mwanza, Dodoma, Mbeya na Dar es Salaam pia. Mmiliki wa kampuni hiyo alikuwa ni babu yetu mzee Josephat Kamugisha. Kiufupi sikuzaliwa kwenye njaa, lakini kitendo cha mimi ambaye ndiye mkubwa kuwa na diploma na Girmani kuwa na degree, basi ilidhihirisha wazi kabisa moja kwa moja kwamba yeye ndiye atakayekuja kuwa mrithi wa babu na sio mimi. Nilianza kujichanganya mtaani kwa kutafuta kazi kwenye taasisi tofauti tofauti ili mradi tu niweze kupata uzoefu, lakini Girmani alikuwa anaandaliwa vyema kabisa na baba namna ya kurithi na kuongoza kampuni hiyo kubwa. Lakini wakati huo mimi nilikuwa kipenzi kikubwa sana cha babu. Babu alikuwa ananipenda sana, alikuwa ananiona kwamba mimi nilikuwa ni hodari sana. Pale ambapo alikuwa anaona kwamba kuna mtu, alikuwa anaona kwamba mimi ndio muhimu kwenye masuala yake muhimu kama vile ya pesa, alikuwa ananishirikisha mimi. Na mara nyingi nilikuwa nafanya kazi ambazo alikuwa ananipatia kwa maridadi mkubwa, na hiyo ilikuwa inamfanya afurahie kwa kuwa alikuwa ananionyesha upendo wa pekee sana. Jambo kubwa ambalo nililifanya na kumfurahisha sana babu ilikuwa na mara baada ya kupewa hesabu za kufunga mwaka ambazo zilikuwa zimepigwa kimakosa, na mara baada ya kunipatia mimi nimwangalizie vizuri, niliokuwa takriban bilioni 2 taslimu ambazo hizi mara baada ya uchunguzi kufanyika ilionekana kwamba mkurugenzi aliyekuwepo enzi hizo alikuwa na mpango wa kugawana na ilibainika kwamba mkurugenzi ambaye alikuwepo enzi hizo alikuwa na mpango wa kugawana na mhasibu wa kampuni. Hapo sasa ilipelekea mkurugenzi huyo na mhasibu wake kusimamishwa kazi, na mimi nikawekwa kama mhasibu mpya wa kampuni hiyo ya babu. Girmani yeye alikuwa ni mkurugenzi mtendaji. Kwa miezi michache niliyofanya kazi ndani ya kampuni, niliweza kuokoa kiasi kikubwa sana cha pesa nyingi ambazo hizi mwanzoni zilikuwa zinaishia kwenye matumbo tu ya watu wachache, na kuiwezesha kampuni kuongeza mapato yake kwa 86% kutoka 52%, kwa hivyo kupelekea mishahara kuongezeka kwa wafanyakazi wote. Miezi minne mara baada ya kuajiriwa sasa, babu yetu alipatwa na ugonjwa wa kiharusi ghafla tu, na hapo ndipo alipoamua kutuita wote, baba ambaye alikuwa ni mtoto wake pekee, mimi, Girmani, Lea pamoja na mwanasheria wake. Hapo ndipo sasa alipotamka rasmi kwamba alikuwa anataka niwe mrithi wake wa kampuni, yani mimi ndio nakuwa mwenyekiti wa kampuni na Girmani awe mkurugenzi mtendaji. Zilikuwa ni habari njema sana kwa mama pamoja na mdogo wangu Lea aliyekuwa na miaka 14 tu kipindi hicho. Lakini kwa upande wa baba pamoja na Girmani ilikuwa ni pigo kubwa kweli kweli. Hawakuweza kuficha hisia zao za kushindwa. Girmani aliamua kujiondoa kabisa kwenye kampuni na kutotaka kujihusisha kwa namna yoyote. Aliondoka akiwa na ghadhabu kweli kweli na alikuwa anafuatana na baba. Niliendelea tu kukumbuka hayo yote nikiwa ndani ya gari kuelekea ofisini ambako kwa sasa ofisi za kampuni zilikuwa Dar es Salaam, na nilikuwa nimeshatanua uwanda karibia kila mkoa nchini. Ulikuwa na kiwanda cha utengenezaji wa vifaa vya ujenzi, lakini kwa upande wa Dar es Salaam tulikuwa na kiwanda kilichokuwa Bunju, lakini ofisi za kampuni zilikuwa Kinondoni. Nilifika moja kwa moja nje ya jengo la kampuni ambalo hili lilikuwa na bango kubwa la 3D lililokuwa limeandikwa Bemo Manufacturers Headquarters ya ofisi. Nilipaki gari na kisha kuingia ofisini.
Nilikutana na Johari ambaye huyo ndio alikuwa ni sekretari wangu. Mkuu Girman yuko ofisini kwa director muda huu. Sawa. Wewe endelea na kazi tu, mimi nalishughulikia hili. Nilipandisha lift mpaka ofisini kwangu. Nilikagua kama kulikuwa na kitu chochote ambacho kilikuwa kimepungua, lakini sikugundua kabisa. Hello brother. Ilikuwa ni sauti ya Girman iliyotokea nyuma yangu. Well, seems like umekimbia sana mpaka kufika hapa ofisini kwako. Akanipatia leso Girman. Nini tena Girman? Futa jasho kwanza brother, huoni ulivyoloa namna hiyo? Alikuwa anazungumzia vile na ukweli alikuwa anacheka kama kawaida yake. Alikuwa na kicheko cha dharau fulani hivi. Umefuata kitu gani hapa? Kwani kuna ubaya mimi kuja kumsalimia kakaangu mpendwa Albert? Acha woga bwana kaka. Kakaangu kabisa jamani, unaniuliza mimi nimefuata kitu gani hapa? Akanipiga piga begani na huko alikuwa anazungumza hivyo. Kama lengo langu lilikuwa ni kunisalimia, si ungenipigia tu simu nisalimia ama kuja nyumbani kwangu? Iwaje unakuja hapa moja kwa moja? Alicheka sana na kisha alichomoa simu na kisha kunionyesha picha yangu ambayo hii ilikuwa inanionyesha siku ile niliyokuwa nimepiga magoti kutaka kumvisha pete Sinde kwenye boti. Unataka kitu gani Germani? Niliketi kwanza maana nilikuwa nimeshavuruga pale. Naona kaka yangu siku hizi umechuja kweli kweli. Naomba nisikilize Albert. Hichi ndicho kilichonileta hapa. Huyu mwanamke ndo aliyefanya mimi nije mpaka hapa. Hivyo najua vizuri huyo mwanamke uliyempigia magoti na kutaka kuvisha pete ya gharama kubwa namna hiyo. What wrong? Nini shida Girman? Bado sijakuelewa. Come on brother. Hebu niambie, huyu ndo shemeji au? Exactly ndo yeye. What? Are you out of your mind? How can you? Hivyo umechanganyikiwa kaka? Eh? No. Nilipoona hizi picha nilijua kabisa kwamba nimeona kimakosa na kumbe unathibitisha kabisa kwamba ni picha za ukweli. Alicheka sana Girman mpaka kutaka kujigonga kwenye kabati. Yaani huyu changodo ndio unampigia magoti kumvisha pete awe mke wako, brother Albert. Hebu subiri. Hivi alikukubalia kweli na yeye? Masidhani kabisa. Pale pale nikajikuta nilikuwa nimemkunja shati Girman ghafla tu na kumning'iniza ukutani kwa hasira. Unasemaje wewe mshenzi wewe? Nisikusikie tena kama unamuita Sinde hilo jina, sawa? Umesikia eh? Oh, slow down. Brother, tulia basi brother. Niko serious Girman. Na kuheshimu sana kama mdogo wangu wa damu, lakini unapoelekea unapajua. Nitakuharibu. Punguza hasira kaka. Una sasa mpaka macho yako yamekuwa mekundu bure tu kakaangu. Nilimwachia Girman. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nilikuwa nahitaji nafasi yangu tena, na ile nafasi ya kuwa mkurugenzi mkuu nahitaji tena. Nimekaa na kutafakari sana, nimeona kwamba siwezi kwenda kinyume na matakwa ya babu. Kwa hivyo nahitaji nafasi yangu kama ambavyo babu alinikabidhi awali. Hiyo nafasi iko wazi kabisa Girman. Iko wazi kabisa siku zote, na uzuri ni kwamba wewe ndio uliikataa mwenyewe kabisa. Hiyo ilikuwa ni zamani sana Albert. Nilikuwa ni mdogo muda ule na umri wangu ulikuwa ni mdogo pia, akili yangu ilikuwa haijakomaa. Sikufikiria kwa usahihi hadi nikaamua kuacha kazi. Lakini sasa hivi nimeamua kurudi na kuichukua nafasi yangu. Then hauwezi kutaka kila mtu afuate miemko yako wewe. Na vipi kuhusu biashara zako, umeisha wapi? That's not your business, Albert. Oh, so basi nafasi hakuna Germani. Ulitakiwa uwe na mimi kuanzia mwanzo kabla kampuni haijawa kubwa namna hii. Kama ambavyo Director Modric amejitoa kila siku anafanya kazi hadi kampuni tumeileta na kuwa kubwa zaidi ya mwanzo. Halafu nataka nimfukuze kazi from nowhere tu. Hapana German, hiyo sio ombi ya Albert. Hilo sijaja kukuomba kwamba naomba nafasi yangu, bali naihitaji nafasi yangu kwa sababu ni yangu. Narudia tena kukwambia kwamba hiyo ni nafasi yangu mimi. Since way back. Hakuna nafasi German. I was not matured. You are just the same German. Haujakuwa toka mwanzo, uko vile vile mpaka sasa hivi. Unakurupuka sana. Narudia tena brother. Hili sio ombi ya Robert. Nimekuja kuchukua nafasi yangu kama mjukuu halali wa Josephat Kamugisha. Leo naondoka. Lakini weka akilini jambo hili kwamba nitarudi. Alizungumza vile German na kisha kutoka nje. Hebu subiri kwanza. Hiyo picha yangu umeiona wapi mpaka umekuwa nayo wewe? Umeshasahau kwamba na date na mwanamke maarufu hapa mjini? Mwanamke maarufu tena kwa sifa mbovu?
Umeshasahau hilo? Anyway, wacha nisizungumze sana, lakini fanya kama nilivyokuambia, sawa? Nitakuacha mimi uendelee naye, lakini kama utakwenda kinyume na vile ambavyo nimekuambia, uko mzima utajua aina ya mwanamke ambaye unatembea naye. Uko mzima utajua unatembea na mwanamke ambaye ni changudoa. Hakuna kona ambayo hawamjui huyo mwanamke, wote watajua. Alicheka sana Girman kisha kuondoka zake. Kichwa kilibaki kinaniuma kweli kweli. Nilikuwa najiuliza ni nani ambaye amemtumia picha kama hiyo mdogo wangu Girman, na alikuwa amejuaje kuhusu biashara ya Sinde kwamba alikuwa ni changodoa maarufu hapa mjini? Ama ndio alikuwa ananifuatilia kujua udhaifu wangu uko wapi kusudi ndio anipatie hapo? Ama ndio alikuwa ananitisha tu hana lolote? Lakini vipi kama wazee wakijua kweli kwamba yule mwanamke ambaye nilikuwa nahitaji kumuoa mimi ni changodoa? Si ndio chuki zitazidi mara mbili yake? Hasa baba, ukizingatia tayari wameshaniandalia kabisa mwanamke mwingine. Ni kwa nini tu nisimpatie Girman hicho ambacho anahitaji kusudi asizungumzie ukweli wowote kwa wazee kuhusiana na Sinde? Aise, kichwa kilikuwa kinazidi kuwaka moto kweli kweli. Nilikaa pale ofisini mpaka majira ya usiku. Mpaka sasa nilipoamua kurudi nyumbani, akili ilikuwa bado haijapata ufumbuzi tu wa swala hilo. Na kwa baba na mama walikuwa wanataka nimuoe binti ambaye sikuwa namjua kabisa, huku Girman alikuwa anataka nimuingize kwenye kampuni tena na nimpatie cheo kikubwa ambacho sidhani kama angekitendea haki kwa namna kampuni ilivyokuwa kubwa kwa sasa. Na jingine ilikuwa ni swala la Girman. Alikuwa amejuaje ukweli juu ya Sinde na kutishia kuwaeleza wazazi kama nisipompatia cheo kwenye kampuni? Nilikuwa bado nawaza tu mambo yote kama hayo. Mara tu baada ya kufika ndani ya gari nikapata simu kutokea kwa Sinde. Alikuwa anapiga simu mara kadhaa, lakini sikuwa na nguvu hata ya kuzungumza naye. Nilisha kuzitazama tu simu zile mpaka zilipokuwa zinakata zenyewe. Naomba nisamehe sana Sinde, lakini kwa sasa hatuwezi kabisa kuonana kama nilivyokuahidi kwamba nitakuja. Nafikiria kwamba ni bora nikate kabisa mawasiliano na wewe, kwa sababu sitakuwa tayari kuona ukidhalilika mbele yangu mimi. Hata hivyo, hii itakuwa ni sababu ya kufelisha mpango wa Girman. Nilijikuta nikiwa nawaza sana. Nikaendesha gari moja kwa moja mpaka nyumbani, na nilipofika tu nyumbani sikumuona mtu. Niliingia moja kwa moja mpaka chumbani kupumzika. Nikiwa nimeshapitiwa na usingizi kwa mbali, nikasikia sauti ya mama. Albert, njoo ule chakula mwanangu. Albert, uko sawa? Albert baba, mama alikuwa anaita vile. Nikaamua sasa kwenda kufunga mlango. Mama, mimi sijisikii kula kabisa. Ni kwa nini hujisikii kula mwanangu? Akaingia mpaka chumbani kabisa mama. Basi tu mama, uko sawa lakini mwanangu? Nitakuwaje sawa mama kwa yote yanayoendelea? Kweli. Tusamehe tu mwanangu. Najua tunafanya mambo kinyume na matakwa yako wewe, lakini hatuna sababu mbaya. Tunatamani uondokane na huu upweke mwanangu. Natamani mimi kama mama kukuona kwamba wewe ukiwa na familia yako mwanangu. Naelewa hayo yote mama. Mimi naelewa, nahitaji muda zaidi wa kufikiria mambo hayo. Basi utakapofikiria utaniambia mwanangu, sawa? Ili kusudi sasa nimuite yule binti umuone wewe mwenyewe kabisa. Mimi sitaki kabisa nikulazimishe kwenye hili kwa sababu wewe ni mtu mzima na wewe ndio mtu wa mwisho kufanya maamuzi ya jambo lako mwenyewe. Sawa mama. Zilipita wiki mbili nikiwa naendelea tu kuchanganua mawazo yangu na wazee wangu juu ya mimi kuoa mke mwingine. Nilichoamua niliona kwamba ni bora tu niungane na matakwa yao kwa sababu sikuona kabisa hasara. Ukizingatia mwanamke ambaye nilikuwa nampenda ambaye ni Sinde, alikuwa ameshanikatisha tamaa kabisa mara baada ya kuonyesha hataki kabisa kubadilika. Nilianza kuamini huenda huyo Sinta atakuwa ni bora zaidi na atafaa kuwa mama wa watoto wangu kama ambavyo baba na mama walikuwa wanasema. Naona sasa nimepata mwaliko. Eti umekubali kumuoa Sinta? Ni ya kweli haya brother? Ilikuwa ni sauti ya Girman kwenye simu. Ni kweli kabisa Girman, hicho ambacho umesikia. Karibu sana kwenye hafla yangu fupi Jumamosi hii. Usisahau kuja na shemeje. Na vipi kuhusu swala langu Albert sasa? Girman, swala lako ni gumu sana. Mkurugenzi aliyekuwepo amefanya kazi kubwa kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 9 tena kwa kujitoa. Unadhani itakuwa ni rahisi kweli kumuondoa katika ngazi yake kisa undugu? Alafu hajafanya kosa lolote lile, ni mchapa kazi, amesaidia kuipanisha kampuni kutoka chini mpaka juu kabisa. Hii ni kazi Girman, na sio undugu hapa. Undugu hautakiwi kwenye kazi. Naona sasa umekuwa na kiburi brother Albert. Alikata simu Girman. Nilibaki nikiwa nacheka tu kwa sababu hata akiwaeleza wazee kuhusu Sinde Nitasema kwamba ni kweli alikuwa ni mwanamke wangu, lakini mara baada ya kugundua kwamba anafanya biashara ya kujiuza mwili nikaamua kumwacha, na ndio maana nimekubali kumuoa mwanamke ambaye walikuwa wamenitafutia wao. Sikuwa tena na hofu yoyote kuhusiana na mdogo wangu German. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4. Simulizi yetu inaitwa Penzi la Bilionea na Mdangaji.